Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo huu wa mafundisho na mahubiri haya yaliyobeba ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna anavyotulinda, anavyotupatia afya njema, Mungu anavyopigania maisha yetu na hata kutupatia nafasi ya kuendelea na mafundisho na mahubiri haya. Na sasa tunaingia sehemu ya 13 ya mafundisho haya, usiogope kurudi nyumbani. Leo tutajifunza somo linalosema Yesu ndani ya mto wa Yordani. Tuombe. Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa ajili ya somo la leo. Tunajifunza jinsi ulivyoingia katika mto wa Yordan, jinsi ambavyo ulisafiri kutoka mbali mpaka Yordan, ukakutana na Yohana. Ni nini kilichotokea pale Yordan? Tupatie ujuzi wa maarifa wa kujifunza na kuelewa. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Yesu na Yohana anayeitwa Yohana Mbatizaji ni watu wanaolingana kwa umri, ni watu wanaolingana. Ushahidi wa Biblia unaonyesha ya kwamba Yesu na Yohana, wakati mama yake Yesu anaitwa Mariamu alipokuwa na mimba, alipokwenda kumwambia mama yake Yohana anayeitwa Elizabeti ya kwamba ana mimba na amebeba kitakatifu tumboni, watoto walicheza. Na Elizabeti alikuwa na mimba ya kumzaa Yohana ambaye baadaye anaitwa Yohana Mbatizaji, aliyesafisha njia, aliyekuwa anatengeneza njia ya kupita kwa Yesu Kristo. Na sasa tunamuona Yesu akisafiri. Alitumia usafiri gani? Biblia haijaniambia, lakini akasafiri kutoka Nazareti pale nyumbani kwao, akaenda mpaka katika mto wa Yordan akakutana na Yohana. Habari hii inapatikana katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Mto Yordani uko hapo Mashariki ya Kati katika bara la Asia. Unapita katika nchi tatu, nchi ya Yordani, Israeli na Palestina. Ni mto ambao umetokea kaskazini ukiteremka kwenda kusini. Ni mto maarufu, ni mto maarufu sana sana. Na hapa Yesu anakwenda anakutana na mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji. Wanaume wawili wenye umri ambao haupishani wanakutana katika mto wa Yordani. Yesu alipofika akaonyesha kile ambacho alikuwa anataka Yohana afanye. Akamwambia Yohana, nimekuja, ninataka kubatizwa na wewe. Lakini ujio huu Yohana naye aliujua. Biblia inasema wazi ya kwamba Yohana akawaambia watu ya kwamba, maana Yohana alikuwa anabatiza, ndio kazi alikuwa anafanya pale Yordan, akawaambia ya kwamba anakuja yeye ambaye sistahili hata kugusa kamba za viatu vyake, anakuja. Na sasa amekuja yeye ambaye Yohana alisema habari zake. Yesu anamwambia, nahitaji kubatizwa na wewe. Yohana anamwambia, hapana, mimi ndiye nahitaji kubatizwa na wewe. Anamwambia, kubali ili yote yapate kutimia. Yesu akabatizwa katika mto wa Yordan. Haina maana ya kwamba pale Nazareti hapakuwa na maji. Haina maana kwamba Nazareti palikuwa hakuna mito, lakini alichagua kwenda Yordan kubatizwa kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye ameidhinishwa na mbingu ya kwamba anaweza kufanya kazi ya ubatizo. Si kila mtu tu anayeweza kumbatiza mtu, si kila ubatizo tu unaoweza kukubalika. Ni ubatizo ule tu ambao unatajwa katika Biblia, ni ubatizo ule tu ambao Yesu alibatizwa, ni ubatizo ule tu ambao wote tunapaswa kubatizwa, ambao ni ubatizo katika maji mengi. Yesu akazamishwa katika maji mengi. Nakumbuka nimekuambia ya kwamba kilichomfanya aende, alienda kukutana na yule aliyeidhinishwa na mbingu. Umebatizwa na nani? Umebatizwa ubatizo gani? Angalia mtumishi wa Mungu huyu Yohana anambatiza Yesu Kristo. Yesu anapotoka, Roho wa Mungu akashuka kama hua, akasema, mbingu zikafunguka zikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Halikuwa jambo jepesi.
Halikuwa jambo jepesi kwa wanadamu kuelewa. Huyu ni Yesu Kristo asiyekuwa na dhambi, asiyekuwa amefanya kosa lolote, anabatizwa katika maji mengi kuwa kielelezo kwa mimi na wewe. Mimi na wewe tuna dhambi, tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Salama yetu, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaamini? Na kama umeamini umebatizwa? Na kama umebatizwa, umebatizwa ubatizo gani? Ziko batizo nyingi duniani leo, ziko batizo nyingi nyingi mno. Ubatizo mwingine wa kuruka bendera, ubatizo mwingine wa kuruka moto, ubatizo mwingine wa kupakwa maji. Hizi si batizo, sio ubatizo wa Biblia. Yesu alitembea kwa miguu yake, alikuwa ni mtu mzima, akafanya maamuzi. Biblia kwa Marko anasema aaminie na kubatizwa. Je, ukiwa mtoto unaweza kuamini? Unaweza kuamini? Anasema aaminie na kubatizwa. Wengine wanasema ubatizo ni mfano, ni kitu tu ambacho kilikuwa kama mfano. La hasha, ubatizo ni njia mojawapo ya kuingia katika uzima wa milele. Nataka nikuambie jambo moja, ya kwamba usipobatizwa hutaweza kuingia, hutaweza kurithi uzima wa milele. Nikodemo anaambiwa na Yesu, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Umezaliwa, anaambiwa imekupasa kuzaliwa mara pili. Paulo anasema kwa Warumi ya kwamba ubatizo ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Umebatizwa? Kuna wengi leo sawa, wamebatizwa ubatizo kama aliobatizwa Yesu, lakini walioga maji. Maana kubatizwa ni kufa katika dhambi. Kama bado unazini, kama bado unaua, kama bado unaiba, kama bado unasema uongo na umebatizwa, nataka nikutangazie kungali mapema ya kwamba hujabatizwa, ulioga maji. Imekupasa ukabatizwe. Imekupasa ukabatizwe. Yesu ambaye hakuwa na dhambi alibatizwa. Umebatizwa ubatizo gani? Umebatizwa, ulioga maji? Unamwamini Yesu aliyebatizwa katika maji mengi? Amini ubatizwe kama yeye. Yesu anakuja tena, anakuja kuwachukua waliobatizwa, anakuja kuwachukua watu ambao hawajaoga maji. Unajua hakuna maiti inayofanya uzinzi, unajua hakuna maiti inayosema uongo, unajua hakuna maiti inayoiba, unajua hakuna maiti inayosema mambo ambayo yanasikika. Maiti ni maiti tu, ikifa imekufa. Na katika dhambi sisi tunapaswa kuwa maiti, tunapaswa kuwa wafu, lakini kwa ajili ya uzima wa milele tunapaswa kuwa hai. Na sasa tunabatizwa ili tuyaache yote ya dunia, miili hii na tabia za kale, tabia zisizomtukuza Mungu zikome katika maisha yetu. Tuamke tukiwa na utu wa uzima wa milele. Na kualika leo, yachunguze maandiko upya, angalia upya, umesimama upande gani? Ulibatizwaje? Ulibatizwa na nani? Ni ubatizo gani uliobatizwa? Je, ulibatizwa kama Kristo? Je, ulikufa au bado uko hai katika dhambi? Ulioga maji au ulibatizwa? Geukie Kristo leo. Yesu anasema na wewe, usiogope kurudi nyumbani. Nyumbani kuna ubatizo, kuna ubatizo kamili, kuna ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo. Nyumbani ni mahali pazuri, usiogope. Usiogope. Na ukibatizwa kama Yesu alivyobatizwa, kutakuwa na badiliko katika maisha yako, kutakuwa na badiliko kubwa, utakuwa na badiliko. Mwili wako hautachezewa, hutakuwa na nafasi ya kutenda dhambi tena, utakuwa mtakatifu na ukichuchumilia kuwa mkamilifu, tayari kwa ajili ya kuingia katika uzima wa milele. Usiogope, Yesu anakuja tena, anakuja hivi karibuni. Usiogope kurudi nyumbani. Karibu tujifunze zaidi, karibu tujifunze zaidi katika maombi na maombezi. Tutakukumbuka, tutakuombea. Karibu, njoo tuwasiliane, njoo karibu tukutane. Katika mawasiliano tumia namba zetu za simu, piga simu, tuma message katika email, tuma email katika mitandao ya kijamii, tukutane, tujifunze zaidi. Anakuja anayekuja sasa, Yesu anakuja tena. Mungu akubariki unapofanya maamuzi makubwa ya kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa.
Bwana akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.